Penda uendeshaji wako.
Asante.
Okay. Nahitaji namba yako ya simu ili nikiwa nakuhitaji nitakuwa nakupigia.
Haina noma tajiri. Ni save kabisa.
Eh.
Na save Vani.
Haya, fine.
Hey, tajiri. Mbona unaondoka unaacha simu yako?
Ah. I'm sorry. Umesevu? Ah, samahani.
Babe.
Hmm?
Mbona unakaa kwenye mawazo?
Maneno ya mama mwenye nyumba ndio yamesababisha nikawa kwenye hali.
Kwani kuna kitu kibaya umemfanya?
Rafiki yangu Salumu amesababisha mimi kuvunja heshima mimi na mama mwenye nyumba.
Kwani Salumu amemfanya nini?
Salumu rafiki yangu huwa anabadilisha wanawake kama nguo. Na hao wanawake kuwaleta ndani ya nyumba yangu.
Unasema yaani rafiki yako Salumu amegeuza hiki chumba kuwa kama guest. Ndio maana maisha yako hayaendelei. Maana kitanda unachokilalia amekigeuza kuwa uwanja wa mpira. Mara leo anacheza na Yanga, kesho Simba, kesho kutwa Azam.
Zindula, hebu tuachane hizo habari.
Sio tuachane na hizo habari. Sijaipenda hiyo tabia.
Habari yako?
Salama.
Ukweli unamfanya mtu kuwa huru. Nahitaji kuongea ukweli ili moyo wangu uwe huru. Wewe ni mzuri sana, na nikijaribu kuangalia kwa haraka haraka, inaweza kuwa umezaliwa Jumapili, siku ambayo yenye wana wa Mungu wanakusanyika kulisifu jina la Mungu Baba.
Asante.
Kwa nini unanicheka?
Maneno yako yamenifanya kufurahi sana.
Wow. Ah, tabasamu lako linanifanya kuamini siku ya leo ni siku ya baraka kwangu.